Naam, hujambo mtazamaji, karibu sana tena kwenye KBC Channel 1. Sasa ni katika awamu ya pili ambapo tunaangazia kipindi cha Tamrini, na kama nilivyokuwa nimekudokezea hapo awali ni kwamba leo hii tutakuwa tunaangazia masuala ya elimu, hususan yale machafuzi ambayo yamekuwa yakishuhudiwa katika shule mbalimbali za upili humu nchini, na vilevile yale mapendekezo ambayo yamewekwa ili kuhakikisha kwamba pengine kwa kiwango fulani tunaweza kujadili ama kuweza kurejesha hali ya utulivu katika zile shule. Na hapo jana alipokuwa akizungumza waziri wa elimu Profesa George Magoha na vilevile waziri wa usalama wa kitaifa Daktari Fred Matiang'i walitoa pendekezo ya kwamba pengine ni wakati wa kwamba kiboko kirejeshwe pale shuleni ili kukabili visa kama hivyo. Je, hii ndiyo njia ambayo inastahili kufuatwa? Hii ndiyo lugha ambayo wanafunzi wataelewa? Hayo yote tutakuwa tunayajadili hapa kwenye studio. Nitakuwa nazungumza naye Bwana Jasper Ondimu ambaye ni mkurugenzi wa Saika Highway Academy, na vilevile kwenye studio tuko naye Tom Nyambeka ambaye ni mwalimu mkuu wa Al-Ansaru. Bila shaka mjadala mzuri ambao tutakuwa tunauandaa hapa kwenye studio. Zungumza nasi kupitia kwenye mitandao ya kijamii kwenye Twitter @KBCchannel1, @Nancy Okware. Mie naitwa Nancy Okware na mfasiri kwa upande wa ishara ni Lensa Odingo. Basi moja kwa moja tunapoanza, karibuni sana kwenye studio zetu leo hii.
Asante, asante.
Na pengine tukianza nawe Bwana Jasper Ondimu, kauli yako ni ipi kuhusiana na lile pendekezo? Tuzungumze tu kwanza kuhusiana na lile pendekezo ya kwamba kiboko kirudishwe. Je, hii ndiyo lugha ambayo wanafunzi wataelewa?
Naam, mwanzo nashukuru kwa dhati kwa kunipa mwaliko kuja studioni kuzungumzia hili swala la elimu. Kujibu swali lako, mwanzo mwenyewe mimi naunga mkono matumizi ya viboko kama njia ya kuadhibu wanafunzi, lakini kwa kiwango fulani sidhani kwamba ikiwa leo sasa tuseme walimu wameruhusiwa kuwachapa wanafunzi viboko kwamba hivi visa vya kuteketeza mabweni vitakuwa vimemalizika. La hasha, nadhani ni ile kwa Kiingereza tunasema knee jerk reaction kwa ili swala la uchomaji wa mabweni mbalimbali na kadhalika. Kwa hivyo ndio mimi naunga mkono matumizi ya viboko kwa sababu kutokana na miaka mingi ambao nilifunza, kwa kweli niliwahi kuona kuna baadhi ya wanafunzi ambao usipotumia kiboko hata Mwenyezi Mungu atakuhukumu vibaya sana, kwamba uliona huyo mtoto akiingia kwenye shimo na ukamwacha. Kwa hivyo matumizi ya viboko huwa yanasaidia sana wanafunzi, japo ndio kuna baadhi ya walimu watatumia vibaya viboko. Hata mimi nikiwa shuleni kuna baadhi ya walimu ambao utaona hauna kosa lolote, lakini mwalimu atakucharaza kama mbwa aliyeingia msikitini. Kwa hivyo mambo kama hayo kwa kweli yanaonyesha kwamba viboko wakati mwingine vikitumiwa vibaya, basi kuna yale madhara, kwa sababu hata sababu iliyochangia kuondolewa ni hao wanafunzi kuumia, wengine kuacha shule kwa sababu ya viboko. Lakini mimi kama Mkristo na pia kama mtu ambaye anapenda nidhamu ni kusema kwamba viboko vinasaidia, lakini lazima vianzie nyumbani. Isiwe tu ni mwalimu shuleni ndiye anatumia kiboko. Nyumbani mzazi anambembeleza yule mwanafunzi. Naam.
Pengine tukipata kauli yako Bwana Nyambeka kuhusiana na hili swala la matumizi ya kiboko, pengine tupe taswira kuhusiana na hali ilivyokuwa hapo awali, maanake umekuwa mwalimu kwa muda. Mlipokuwa mnatumia viboko pale shuleni, pengine taswira ilikuwa ni vipi ikilinganishwa na sasa, tukiangazia masuala ya hali ya nidhamu miongoni mwa wanafunzi?
Ninashukuru Madam Nancy, nashukuru kwa mwaliko na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, kupumua na kuzungumza wakati huu. Nashukuru runinga ya KBC pia katika mchakato mzima wa kuona kwamba ni muhimu tuweze kushughulikia na kuliangazia suala hili la nidhamu shuleni, hasa wakati huu ambapo wanafunzi naweza kusema wamepandwa na madadi, yani akili zao hazifanyi kazi ipasavyo. Enzi zetu, mimi nilimaliza kidato cha 4 mwaka wa 2002, na enzi hizo nadhani nidhamu ilikuwa katika viwango vya juu sana, kwa sababu nakumbuka hata kabla ya kuelezwa chochote, tulipokuwa tumeketi barabarani, kando kando ya barabara, tukipiga gumzo na mahirimu wetu, mwalimu yeyote angalipita karibu na sisi, ungalipata tunashughulika kusimama wima na kumpatia heshima mwalimu. Nadhani mimi nitasema kwamba Waswahili wanasema kuwa majogoo ndio walifunza vifaranga kunya matunduni ya shakum, na mchelea mwana kulia ulia mwenyewe.
Na zinguo la mtoto mtukutu ni ufito. Ufito ni kiboko. Kwa hivyo iwapo tumekengeuka na tumepinga yaliyowekwa misingi na mababu zetu, sisi kama kizazi hiki mwanzo tunastahili tuende maabadini tutubu dhambi, sababu sisi walezi ndio tumechangia pakubwa, pamoja na wale washikadau wa elimu. Sababu mimi nilitamaushwa sana niliposikia nikianza kufunza kwamba wanafunzi wamedekezwa kiasi kwamba hatutumii kiboko. Kwa hivyo ninamuunga mkono Bwana Jasper, kwa hakika kiboko kirejeshwe shuleni, na haimaanishi kwamba sasa iwapo viboko vitahalalishwa shuleni basi kila mwalimu atabeba kiboko aweke mkobani aende nacho shuleni. Jambo kuu ambalo linatutatiza sisi katika taifa la Kenya na kwenye mchakato mzima wa elimu ni kwamba hatuzingatii utaratibu wa kuwekeza suala fulani tukalipatia muda. Kwa mfano, juzi nilishangaa sana, ijapo unajua sasa kila mmoja na maamuzi yake, kuona wanafunzi wakipewa likizo ghafla, eti ndicho kichango sasa kutoka kwa washikadau wa elimu kwamba sasa wanafunzi wakienda nyumbani wapumzike kwa juma moja, wakirejea shuleni kwamba sasa wataacha kuchoma shule. Sasa hivi tunazungumzia viboko. Kwa hivyo nadhani kwamba ni swala ambalo washauri wakuu wa Wizara ya Elimu wanastahili waketi chini, tusije tukaanza kurushiana mpira kwamba sasa wacha tuwapatie wanafunzi likizo fupi, wacha turejeshe viboko. Kwanza tuangalie tunaanzia wapi na hii safari tutaisafiri vipi, ni mikakati hipi ambayo itakuwa hapa katikati, ili kuweza hata wanafunzi wasije wakagundua kwamba serikali imepanga hivi. Najua wale wanafunzi wakigundua kwamba sasa ni viboko vinazungumziwa, wanafunzi katika kidato cha kwanza hadi kidato cha nne ni watu wazima, ni kama mimi na wewe, wanafikiria kabisa tuache wakati ambapo serikali itaacha kuanika masuala ya walimu kwenye himaya kubwa ya wanafunzi kwa asilimia fulani, tutaanza kupata matokeo. Kwa hivyo naunga mkono kwamba tuwe na viboko ndio, lakini ule utaratibu ambao unastahili kufuatwa ili kuwekeza kwenye swala hili uweze kufuatwa kiutu uzima na kwa utaratibu ambao unastahili zaidi. Nashukuru.
Naam, Bwana Jasper, pengine tukiangazia alichosema Bwana Nyambeka kuhusiana na hilo swala la utaratibu ambao unastahili kufuatwa, pengine wanafunzi watapata zile taarifa, watasikia kwamba ndio wamependekeza hivi na vile, na hivyo basi watajipanga. Unaona kufuatiliwe utaratibu upi? Maanake kumekuwa na zile kamati ambazo zimeundwa kujaribu tu kuangazia ni vipi ambavyo pengine matatizo kama hayo yatasuluhishwa.
Nafikiri mimi kwa kiduchu tu ni kusema kwamba ipo haja ya washikadau kuketi chini katika sekta ya elimu na kuweza kuangalia masuala haya, kwa sababu hili swala la kuteketeza shule, watoto kuandamana kwenda nyumbani, si swala la jana tu, limeanzia tangu mwaka wa 1920 ambapo kulikuwa na visa mbalimbali, lakini swala la uchomaji tumeona hapo katika historia Bwana Tom ametaja, kuna baadhi ya shule tumeona kama Bombolulu High School, wanafunzi wasichana wengi waliaga dunia. Nyeri High School, wanafunzi ambao walikuwa ni viranja prefects wakachomwa na wenzao. Kuna Kyanguli High School, kuna St. Kizito. Hizo ni baadhi ya mambo ambayo tunapokumbuka kwa kweli unadondokwa na chozi, japo sasa hivi hatujaona mwanafunzi ameumia vibaya, isipokuwa shule ya Buruburu Girls ambapo tunaona wanafunzi wanaruka kutoka kwenye ghorofa ya 3 ama ya 4. Kwa hivyo kuna haja ya washikadau kuketi chini na kukubaliana, kwa sababu nadhani mimi mwenyewe nilifadhaishwa na waziri anaposema kwamba tulete viboko. Swali ni je, ukileta viboko basi nidhamu itarudi? Kwa kweli haiwezekani. Kwa hivyo kuna sababu nyingi ambazo zilisemekana na wataalamu mbalimbali. Kuna swala la dawa za kulevya shuleni, kuna swala la usimamizi, kuna hili swala la walimu kuhamishwa. Unapata mwalimu ametolewa Maji ya Ng'ombe High School akapelekwa Nyataro High School, mahali ambapo unatoka. Anapofika kule anaanza kuleta sheria zake. Labda wanafunzi walikuwa wanaenda pale kwenye kantin kununua mikate, anaanza kusema kwamba sasa hakuna kantin, watoto waanze kusoma vizuri. Kwa hivyo hizi sheria ambazo unapata walimu wakuu wanazileta pale bila kuwashirikisha wale watoto. Kwa hivyo unapata kwamba kuna maandamano, lakini ile tunasema ni tatizo ambalo ama suluhisho ambayo inafaa kwa sasa ni ile tunasema ni short term, ni jambo jipya ambalo tunaweza tukafanya. Wakuu wa shule Nadhani pia wana jukumu la kuwasikiliza hawa watoto, kwa sababu hata nikiwa shule ya upili ilikuwa inaitwa St John's Nyamagwa Boys, kila mwezi mara moja kwa mwezi tulikuwa na mkutano na mwalimu mkuu, tunamwambia hawa wapishi pale jikoni wanatuwekea mafuta taa kwenye pure ama githeri. Na mwalimu hata kama ameshiriki tu atawadanganya aseme sawa, nitashughulikia hayo mambo, lakini ile hali ya kusikilizwa na pia itapunguza hivi visa. Kwa hivyo nadhani walimu wakuu, wakati ambapo tunasubiri angalau siku moja wizara iseme sasa tukue na mkutano tujadili swala, lakini in the short term kuwe na walimu wakuu kuwasikiliza watoto. Naam.
Ni kauli nzuri, manake nilikuwa naelekea hapo kwenye hili swala la njia mbadala za kusuluhisha matatizo kama haya, pengine wanafunzi wasikia kwamba sauti zao zimesikika. Nyambeka, tulipokuwa tunazungumza kuhusiana na masuala ya kiboko, nakumbuka tulipokuwa pale shuleni wanafunzi walikuwa wanaagizwa, mnapokuja kesho kila mmoja aje na kiboko, kisha viboko vinawekwa pale nyuma ya darasa. Kunakuwa kuna ule uoga miongoni mwa wanafunzi. Tuzungumze kuhusiana na swala la uoga na kuwahusisha wanafunzi kama vile alivyosema Bwana Jasper kuhusiana na kuhusisha wanafunzi, kuzungumza nao, uoga na nidhamu ambayo wanasema ya kwamba respect is earned, nidhamu ambayo pengine inatafutwa ama mwalimu anaona ndio kweli hapa si kulazimisha watoto kuniheshimu, ila wananiheshimu kwa kupenda.
Nadhani tukitazama katika shule zetu kwenye mazingira ambayo mimi nafundisha, kuna walimu ambao asilimia kubwa ukilinganisha na shule nyingine, utapata kwamba mwalimu anaingia darasani anafundisha wanafunzi bila kiboko, anawazungumzia na wanafunzi wanampenda zaidi. Na wakati mwingine ukiangalia jinsi ambavyo mahusiano kati ya hao wanafunzi na yule mwalimu, unapata kwamba wanamheshimu kwa asilimia kubwa. Tunapozungumzia, nilipoanza, tunaposema kwamba viboko virejeshwe shuleni, mwalimu ni mtu ambaye amehitimu, ni mtaalamu, ni sawa na daktari. Tunapozungumzia uzinduzi wa dawa fulani, madaktari wanajua jinsi ambavyo wanadunga, wanaitumia ile dawa kwa wale wagonjwa. Kwa hivyo tunaposema kwamba viboko virejeshwe shuleni, tunamaanisha kwamba vilikuwapo wakati ule, walimu walikuwa wakivitumia. Hata ukilinganisha enzi zile ambazo walimu walikuwa wanatumia viboko, hatukuwa na kesi nyingi tukilinganisha na wakati huu. Kwa hivyo tunalolisema ni kwamba kwa hakika tunapozungumzia viboko haimaanishi kwamba tunaenda kuwajeruhi wale wanafunzi katika shule, lakini walimu wanajua utaratibu wa kutumia kiboko, wanajua ni kama jinsi ambavyo daktari anavyojua kutumia sindano na sirinji yake. Hatuwezi tukamshinikiza kwamba sasa unastahili kutumia kifaa fulani hivi na vile. Kwa hivyo kwa muhtasari pia naweza nikasema kwamba anavyosema kaka Jasper haimaanishi kwamba walimu wakuu hawajakuwa wakizungumza na watoto hawa. Wamekuwa wakifanya vikao. Hata katika shule yangu siku haipiti unapoona wanafunzi wanabadilika tabia. Nadhani walimu walikuja wakageuka wakaanza kutumia nasaha kwa wanafunzi. Kwa asilimia kubwa nasaha ndizo zinatumika katika shule zetu kuwashauri wanafunzi, lakini nasaha hizi sasa hazipati matunda. Kwa hivyo mimi nasema kwamba viboko virejeshwe, ndio, lakini tuwe na utaratibu. Wazazi wahusishwe, wanafunzi wahusishwe, na wale wasimamizi wa shule ama niseme kamati ya shule mbalimbali waweze kuhusishwa.
Naam.
Sasa hivi kitu ambacho kinabomoa, utapata kwamba kuna watu ambao wamejisukuma kidedea kwamba kila suala la kielimu ndio wanaitwa kwenye mabaraza, wanaanza kuzungumza. Wakati mwingine kuna maamuzi ambao sisi tunashuhudia mpaka unajiuliza, haya si maamuzi ambayo yanastahili kutoka kwa kiongozi fulani, haya si maamuzi ambayo yanastahili kutoka kwa mtu ambaye kwa hakika anataka wanafunzi walelewe. Hata sasa hivi tuna naam.
Naam, nitakukatiza tu kidogo, tutarejelea hiyo kauli yako baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini tukirejelea mjadala hapa kwenye studio, tunaangazia yale machafuzi ambayo yamekuwa yakishuhudiwa pale shuleni.
Safi.
Tunajaribu tu kuangalia ni njia zipi ambazo zinastahili kurejesha hali iwe ya kawaida, na ninazungumza naye Jasper Ondimu na vile vile Bwana Tom Nyambeka. Kabla ya kuelekea kwenye taarifa hiyo, Bwana Tom, ulikuwa unatoa ile kauli kuhusiana na wale washikadau ambao wanastahili kuhusishwa katika kutoa uamuzi mbalimbali, wizara inastahili kuzungumza na kina nani?
Ninashukuru, nilikuwa nikirejelea kwamba katika mchakato mzima wa elimu tunapozungumzia taasisi, kwenye taasisi kuna walimu, kuna wanafunzi, Kuna wazazi na kuna kamati ya shule. Mara nyingi shughuli yoyote ama maamuzi ambayo yanachukuliwa katika shule ni muhimu kuweza kuhusisha matawi haya yote ambayo nimetaja. Kwa hiyo mara nyingi utapata kwamba ndio tuna kamati ambazo zimewekwa kuweza kutoa maamuzi na kushauri hata viongozi wetu, waziri wa elimu, lakini wakati mwingine watu wengi, hata mimi leo hii ukiniuliza yanayoendelea katika suala zima la elimu na jinsi ambavyo tunapata mawasiliano, utapata kwamba kuna nafasi kubwa sana kati ya mwalimu na wale ambao tunastahili kuwafikia kuwaeleza matatizo yetu. Kwa hivyo nilikuwa nikisema kwamba licha ya hawa viongozi, wanafunzi tukitazama katika shule tuna vidato, tuna madarasa, tuna kidato cha kwanza, kidato cha pili mpaka kidato cha nne. Hao wanafunzi wangalikuwa wanawekwa kwenye makundi, tuwe na wasimamizi katika shule na vitengo mbalimbali. Mara nyingi utapata kwamba shule nyingi zimempatia mwalimu mmoja kuweza kuwashauri wanafunzi zaidi ya 2000 katika shule moja. Kwa hivyo kinakuwa ni kibarua, hata yule mwalimu kuja kugundua wanafunzi wanapanga nini itachukua muda. Kwa sababu kitambo wanafunzi waweze kuchoma shule, wana viongozi wao katikati miongoni mwao wanapanga, alafu kisha baadaye wanalipuka na kuchoma shule. Juzi nilikuwa nimeketi na rafiki yangu mzazi fulani, alikuwa akinieleza mtoto wake alipofika nyumbani wakati wa likizo fupi, alikuwa akimuhadithia jinsi ambavyo walikuwa wamepanga kuchoma chumba fulani katika shule. Kwa hivyo wakafanya mikutano shuleni, wakaafikiana kwamba tukichoma jikoni gharama itakuwa nzito kwa wazazi wetu. Lakini tukichoma jengo fulani hapa shuleni gharama haitakuwa juu. Nikirejelea hoja ambayo nilikuwa nikisema kwamba hawa ni watu wazima, wanajua kwamba jengo hili linachukua malipo fulani ama limechukua gharama fulani. Kwa hivyo kwa ufupi najaribu kusema tuweze kugawa shule katika vitengo vidogo vidogo na walimu waweze kupewa majukumu na nguvu kutoka kwa serikali. Sije kwamba kila kosa ni walimu ambao wanalimbikiziwa hayo makosa. Wanafunzi hata watawadharau walimu na wataendelea kuchoma shule kwa sababu wataona hawa ni askari. Hata hiki kiboko ambacho tunazungumzia sasa hivi kisipozungumziwa vizuri, wanafunzi watageuza walimu kule shuleni kuwa ni askari kwa asilimia fulani. Wataanza kutakuwa na migao, wataanza kukodoleana macho pale kwa ukali na labda tutaharibu zaidi. Au wanafunzi wanapotoka shuleni wakifika nyumbani, kila mtoto anaelekea kwao. Wazazi waweze kupata nafasi ya kuketi na wanafunzi watoto wao jinsi ambavyo ilivyokuwa wakati wetu. Mimi nilipokuwa nikitoka shuleni, kama ni likizo fupi ya muhula kati, mzazi anataka kufuatilia masomo. Wazazi pia wamedekeza watoto hawa. Hata siku hizi ukipata mzazi yeyote muulize mtoto wako amefika kidato cha ngapi ama darasa la ngapi, itabidi uone yule mzazi amechukua simu ndiye anampigia mwalimu amuulize mtoto wangu ni darasa gani, mtoto wangu ni kidato cha ngapi. Kwa hivyo hizi nafasi ambazo tumewapatia watoto ndizo zinasumbua. Tuzibe nafasi hizi ili tukiziba sasa ndipo watoto waone mzazi amekuwa mkali. Serikali na sheria zake imekuwa kali. Walimu hapa shuleni wanafanya hivi na vile.
Naam.
Watoto wakiwekwa katikati hivi, sidhani kwamba kutakuwa na tatizo tena. Naam.
Naam, pengine Jasper, kwenye hiyo kauli ya wazazi kuwa wamehusishwa zaidi katika maslahi ya watoto wao, maanake unapata ya kwamba wazazi pengine mtoto anapofukuzwa nyumbani aelekee nyumbani kutoka shuleni, mzazi anaelezwa mtoto wako alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa anapanga fujo pale shuleni. Mzazi atakataa na kusema ya kwamba mtoto wake amekuwa mtoto mwadilifu. Tatizo liko wapi upande wa wazazi pengine?
Jinsi ambavyo mwenzangu amesema, tatizo ni kwamba kuna pengo kubwa kati ya hawa wanafunzi pamoja na wazazi. Na hapa nchini Kenya utapata darasa la pili, darasa la tatu, mtoto ameenda shule ya malazi, boarding school. Sasa pale kwenye shule ya malazi atakutana na walimu pamoja na wanafunzi wenzake. Sasa huyu mtoto hajakaa na wazazi wakamrudi wakaweza kumfunza nidhamu. Kwa hivyo utapata huyu mtoto atakuwa bila kuwa na msingi mzuri wa nidhamu. Alafu pia jambo jingine Nancy, wakati mwingine nachelea kuwalaumu wazazi kwa sababu kuna tatizo la kiuchumi hapa, the economic aspect.
Hawa wazazi, sababu ambayo inafanya kwa mfano wasikae karibu na watoto wao ni kutokana na swala la ajira, kwamba hapa Nairobi huwa tunasema umekuja Nairobi kutafuta. Huyu mzazi atakaa kazini, labda atoke kazini saa 2, atakapofika nyumbani ishafika saa 4 na hatapata fursa nzuri ya kuzungumza na wale watoto. Kwa hivyo wakati ambapo namlaumu mzazi, pia naelewa jinsi ambavyo anateseka kuweza kutafuta chakula ili mtoto apate. Kwa hivyo ikiwa taifa letu la Kenya lingekuwa na uchumi mzuri ambapo kila mtu labda atatoka kazini saa 11, muundo msingi infrastructure ni nzuri, atafika nyumbani mapema, utapata kwamba atakuwa na muda wa kutosha kuzungumza na watoto wake. Kwa hivyo wakati ambapo tunaangalia wajibu wa mzazi, tuangalie hizi sababu nyingine, the other factors ambazo zinachangia mzazi kutokuwa mshauri mwema kwa mtoto wake. Alafu pia jambo jingine ni jamii hapa. Siku hizi watoto wengi ambao wako shuleni utaona kwamba wengi wao ni wanalelewa na mzazi mmoja, ile tunasema ni single parents, na hasa single mothers. Unapata hasa hawa vijana ambao wamekuja shuleni na wamelelewa na single mothers, unapata kuna baadhi ya nidhamu ama mbinu ambazo hawana kwa sababu hawajaona yule male figure. Ndio maana huwa tunawashauri ikiwa kuna mama ambaye anatutazama na analea kijana, analea mtoto ambaye ni mvulana, tafuta yule ambaye tutasema ni father figure, ambaye atakuwa anamrudi, atakuwa anamuonyesha jinsi ya kuwa mwanamume, jinsi ya kuwa mtoto mwema. Kwa sababu wakati mwingine wewe mama unapozungumza na huyu mvulana wakati mwingine mama ananiambia nini, lakini anapoambiwa na the male person, the male voice, huwa anaelewa zaidi. Kwa hivyo kuna hilo swala la malezi, na malezi pia yatafikia hadi kwa hata viongozi. Angalia jinsi viongozi wanafanya siasa zao siku hizi. Siku hizi kuna matusi kila wakati, nikifungulia televisheni ni matusi. Kwa hivyo ikiwa hawa watoto wako shuleni wanaona hawa viongozi wetu wakitusiana, wakidanganya, bila shaka samaki ataanza kuozea kichwani. Kwa hivyo kuna haja ya kuangalia hilo swala la ulezi. Naam.
Naam, bila shaka ningependa tu kupata kauli yenu ya mwisho, manake muda umetupa kisogo. Hivyo basi Bwana Nyambeka, pengine kwa sekunde 40 hivi, kauli yako ya mwisho, mwelekeo upi unastahili kuchukuliwa kwa sasa hivi kutoka kwa wizara, walimu na hata wazazi pale nyumbani?
Nashukuru Mwenyezi Mungu amlaze Bwana Magufuli pahali pema pa wema. Tuige mfano wa Magufuli katika jukumu zima la kuwalea watoto shuleni. Ninamuomba Rais wa Kenya Bwana Mheshimiwa Uhuru aweze kushikamana na Wizara ya Elimu pamoja na walimu waweze kuongea kwa sauti moja. Tusiwe na mvunjiko wa sauti hapa katikati. Kila mmoja awe na nafasi yake ya kuweza kumlea mtoto. Na watoto wetu labda wale ambao wanatutazama, tunawashauri, tunawapenda sana hawa watoto, wasije wakafikiria kwamba tunawapangia sumu tuweze kuwamaliza. Tunawapenda sana. Kuna wale ambao wanafanya vizuri katika shule na labda wengi hata hawajahusika kwenye suala hili la kuchoma shule, ni wachache ambao tunataka tutafute mbinu ili tuweze kuwarudi, na ninajua tukisonga mbele watoto wetu watakuwa wazuri. Tunapopiga hatua tukishikamana sisi viongozi, najua tutapiga hatua.
Naam.
Nashukuru.
Jasper, kwa sekunde 20.
Naam, langu ni kuangazia tu baadhi ya policies katika Wizara ya Elimu. Utapata kwamba Kenya katika miaka ijayo utapata kwamba itakuwa vigumu kupata elimu kwa sababu serikali haijengi shule. Ukiangalia hata shule za upili hapa Nairobi ni chache sana. Kwa hivyo hawa watoto wanapoendelea kukua utapata kwamba watakosa mahali pa kusoma. Alafu pia jambo jingine, kuna baadhi ya kimfumo tu. Kwa mfano unapata mtoto anatoka Eastleigh anaenda kuwa boarder Pangani Girls na ni jambo ambalo anafaa tu kutembea. Kwa hivyo kuna haja kwamba si tusilazimishe boarding schools. Kama mtoto anatoka Kikuyu, mbona aende kuwa boarder Alliance Boys High School ama Alliance Girls High School? Kuna haja ya kuangalia tu huu mfumo wa elimu kwamba wale ambao wanafaa kupewa nafasi wapewe nafasi. Labda mtoto ambaye anatoka mbali anaweza akakuwa boarder, lakini hakuna haja ya kulazimisha mtoto kuwa boarder. Alafu mwisho kabisa, hata ili swala la boarding schools, tuwe na vitu kama weekly boarder. Ikifika Jumamosi mtoto anaenda nyumbani, ama monthly boarder. Ikifika mwisho wa mwezi mtoto anaenda nyumbani kukutana na mzazi ili angalau wazazi wazungumze na watoto wao. Naam.
Shukran sana. Bila shaka ni kauli ambayo kwa wakati mwingine tutakualika tuzungumze kuhusiana ni vipi ambavyo pengine hayo yanaweza kutekelezwa, na ni maoni ambayo tunatumia kwamba yatakuwa yanatiliwa maanani. Bila shaka mtazamaji, kufikia hapo mie nafika kwenye tamati ya Tamrini. Nilikuwa nazungumza naye Jasper Ondimu ambaye ni Wa Saika Highway Academy na vilevile Tom Nyambeka, mwalimu mkuu wa Al-Ansaru. Na basi kufikia hapo sina la ziada. Shukran sana kwa muda wako. Taarifa zaidi utakuwa unaletewa kwa lugha ya Kimombo na Betty Kiptum mwendo wa saa 7 kamili. Mie naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Lensa Odingo. Kwa heri.